Kuhakikisha kwamba tunavuka tunakwenda hatua ya nusu fainali. Nguvu kubwa, kazi kubwa, juhudi kubwa, maarifa makubwa yalitumika kuhakikisha kwamba Simba anatoka robo fainali anakwenda nusu fainali. Ni hatua ambayo kila mwana Simba alikuwa anaiota siku moja klabu yake ifikie hatua hiyo. Asante Mungu, tumefanikiwa, tumeingia hatua ya nusu fainali. Je, baada ya kuingia nusu fainali tunafanyaje sasa? Tunakwenda na kauli mbiu gani sasa? Tujipukute, tuseme ya kwamba tumefanikiwa, hii ndio ilikuwa ndoto yetu, ama tufanye kitu gani? Kauli mbiu yetu kuelekea hatua ya fainali, kuelekea mchezo huu, tunasema hatuishii hapa. Baada ya kufanikiwa kuingia nusu fainali, hapo sio mwisho wetu. Simba Sports Club tunasema hatuishii hapa, kwa maana kwamba tunatoka kutoka hatua ya nusu fainali tunakwenda mpaka fainali. Kwa hiyo niwaambie wana Simba wale wote ambao wamesharidhika na hatua ya nusu fainali, ya kwamba tulihitaji hatua hii na tumeipata hatua hii, sasa turidhike. Niwaambie tu wana Simba ya kwamba sisi hatuishii hapa, tunatoka hatua hii tunakwenda fainali, na mwaka huu malengo yetu ni kwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tukifika fainali, kauli mbiu yetu itakuwa tunalibeba, lakini hapa kauli mbiu yetu tunaweka wazi kwamba hatuko tayari kuishia hatua ya nusu fainali, na ndiyo maana kwa kauli moja na kwa nguvu moja tunasema ya kwamba hatuishii hapa. Ndugu zanguni, bila shaka kila mmoja alifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Simba anatoka robo fainali anakwenda nusu fainali. Kila mtu ni siri yake alifanya kitu gani Simba kufika nusu fainali. Kila mmoja anajua alifanya kitu gani. Aliyeomba anajua aliomba nini, aliyesali anajua alisali sala ngapi, alisali rakaa ngapi. Kila mmoja anajua alichokifanya kuhakikisha kwamba Simba inafika hatua ya nusu fainali. Wachezaji wanajua walipambana vipi kuhakikisha kwamba Simba anafika nusu fainali. Viongozi wamepambana kwa kiwango gani, wanajua wao kuhakikisha kwamba Simba anafika nusu fainali. Benchi la ufundi wanajua walitumia mikakati gani na mbinu gani ya kuipeleka Simba nusu fainali. Nusu fainali tumefika. Rai yangu, wito wangu, kila alichofanya mtu kuitoa Simba robo fainali kuipeleka nusu fainali, kwenye mechi hii ya kuitoa Simba nusu fainali kuipeleka fainali, afanye mara tatu yake. Kama aliomba basi azidishe maombi mara tatu yake. Kama alisali basi azidishe sala mara tatu yake. Mapambano yoyote ambayo mtu aliyafanya kuitoa Simba robo fainali kuipeleka nusu fainali, ayafanye mara tatu yake. Wachezaji wetu, nguvu waliotumia kwenye robo fainali, kwenye mchezo wa nusu fainali, watumie nguvu hiyo mara tatu yake. Viongozi wetu, mapambano walioyafanya kuitoa Simba robo fainali kuipeleka nusu fainali, wafanye mapambano hayo mara tatu yake. Yaani kila mmoja azidishe mara tatu mapambano yake kuhakikisha kwamba Simba Sports Club anakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Inawezekana sana Simba kucheza fainali kwa sababu timu hiyo tunayo, ubora huo tunao, na kila kitu kimekaa vizuri kwa upande wetu. Na kama haitoshi, fainali tunaanzia ugenini tunamalizia nyumbani. Haleluya! Tunakosaje ubingwa mwaka huu mwana Simba? Kwa hiyo kazi kubwa ya kufanya Iko hapa kwenye hatua ya nusu fainali. Tunaanzia nyumbani, tunakwenda kumalizia ugenini. Tunapaswa kufanya kila kinachowezekana katika mchezo wa tarehe 20. Kazi yote imalizikie hapa, shughuli yote imalizikie hapa. Matokeo mazuri tutakayopata katika mchezo huu, tukienda Durban Afrika Kusini, tunakwenda kumalizia mechi ya pili. Wakati huo tayari mnyama ana uhakika wa kucheza fainali. Kwa ndugu zangu wana Simba, hii sio mechi ya mtu mmoja, hii sio mechi ya viongozi, na wala hii sio mechi ya wachezaji. Hii ni mechi ya kila mwana Simba. Kila mwana Simba aicheze hii mechi kadri anavyoweza, mara tatu ya nguvu aliyokuwa nayo, kuhakikisha kwamba mnyama anatoka nusu fainali anakwenda fainali. Na kwa hapa sasa, na kwa mechi hii sasa, tunatakiwa kuunganisha nguvu, nguvu ya visiwani na nguvu ya bara, ziwe zote kwa pamoja, tumpeleke mnyama fainali. Hiyo inawezekana sana. Mechi inakuja kuchezwa Zanzibar. Wenyeji wetu ni watu wa Zanzibari. Wao wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha ya kwamba wanaipeleka Simba fainali. Na kwa hilo mimi sina mashaka nalo. Nitoe rai, nitoe wito, nitoe ombi kwa Wazanzibari wote, hasa wa Simba, kuhakikisha ya kwamba tunashikamana, tunapambana, tunafanya kila kinachowezekana mnyama anakwenda nusu fainali. Niliwahi kusema katika mazungumzo yangu ya kwamba kila wakati wana historia yao. Wenzetu wana Simba wenzetu wana historia ya kuipeleka Simba fainali mwaka 1993. Mwaka 2025 tunatakiwa kuandika na sisi historia yetu ambayo itakuwa ni kuipeleka tena Simba fainali, lakini sio tu fainali na kuchukua na ubingwa wenyewe. Kwa hiyo hii imekuja wakati muafaka na sisi kuandika historia yetu ya kuipeleka Simba fainali. Kuandika historia ya taasisi kubwa kama Simba haiandikwi na upande mmoja, haiandikwi na mtu mmoja, inaandikwa na jamii nzima iliyozunguka taasisi hiyo. Hapa nawazungumzia wanasimba. Wanasimba wote wa dunia nzima wana jukumu la kuipeleka Simba nusu fainali, ili na sisi tuache historia ya kwamba katika kipindi chetu cha uhai Simba iliwahi kufika fainali ikiwa mikononi mwetu. Kwa hiyo kuanzia sasa kila mwana Simba atambue ya kwamba analo jukumu hilo la kuipeleka Simba fainali. Na tuna kila sababu ya kuumaliza mchezo huu katika uwanja wetu wa nyumbani. Tuna kila sababu ya kuhakikisha ya kwamba tunapata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Tuna kila sababu ya kuua hii mechi katika uwanja wetu wa nyumbani. Tufanye kila kinachowezekana kufanywa, mnyama apate matokeo mazuri katika uwanja huu wa Amani. Tukienda katika mechi ya marudiano, twende tukamalize kazi, mnyama aende fainali. Mpinzani wetu Stellenbosch sio mpinzani wa kumbeza. Ni kweli ni timu ngeni katika soka la Afrika, lakini mpaka anafika nusu fainali, manake kuna kazi kubwa ambayo ameifanya na kuna ubora aliyokuwa nao uliomfikisha hapa hatua ambayo amefika. Kwa hiyo hatupaswi kumchukulia poa hata kidogo. Kwanza kila mwana Simba anapaswa kushtuka, amewezaje kumtoa Zamalek ambaye ni bingwa mtetezi? Nina imani hapa kila mwana Simba alikuwa anapiga hesabu ya kwamba nusu fainali ni sisi na Zamalek.
Kila mwana Simba alikuwa na imani hiyo, lakini baada yake tukaja kupata matokeo ya kushtukiza tena. Zamalek akiwa nyumbani kwao Misri amefia pale pale mbele ya Stellenbosch. Hii peke yake inapaswa kutufanya sisi wanasimba kuamka sasa. Inapaswa kutufanya sisi wanasimba kufikiria mara mbili aina ya mpinzani ambaye tunakwenda kukutana naye. Hajamtoa Zamalek kwa bahati mbaya, hajafika nusu fainali kwa bahati mbaya, ana ubora uliomfikisha hapo. Kuna miaka ya nyuma huko kuna timu ziliwahi kufika nusu fainali ikiwa iko hoi. Ni tofauti kabisa na Stellenbosch. Amefika nusu fainali kwa ubora aliyokuwa nao, na Waswahili wanasema ukimuona tembo juu ya mti basi kuna namna ambayo imemfikisha hapo. Yaani usije ukamwona tembo juu ya mti alafu ukachukulia poa. Lazima ujiulize mara mbili, amefikaje hapo juu ya mti? Kwa huyu Stellenbosch kufika kwake nusu fainali, lazima wanasimba tufikirie mara mbili, amefikaje juu ya mti, amefikaje nusu fainali? Ukimuona nyani mjini katikati posta yuko na mtu wake huyo, usifikiri amepotea njia tu, lazima tumtafute nani kamleta nyani posta. Kwa hiyo ukimwona Stellenbosch yuko nusu fainali, lazima tukae kitako wana Simba, tujiulize mara mbili mbili, huyu bwana amefikaje nusu fainali? Na kama amefika nusu fainali, amemtoa nani na nani hadi kufika hapa? Je, anashindwa kututoa sisi wana Simba? Ni jambo la msingi mno la kujiuliza. Tukishapata majibu tujue ugumu wa kazi tuliyokuwa nayo kuielekea nusu fainali yetu. Ni kweli ni timu ngeni, lakini ina wachezaji wenye uzoefu mkubwa, ina wachezaji wenye ubora mkubwa, na kama haitoshi wana kocha mkubwa kweli kweli ambaye Simba tumeshawahi kukutana naye kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, akatufunga tukaondolewa. Nataka mjue ni kocha bora kiasi gani ambaye tunakwenda kukutana naye. Hivyo basi sio mechi ya kuchukulia poa, wala tusihangaike kuangalia msimamo wa ligi ya Afrika Kusini, Stellenbosch anashika nafasi ya ngapi. Hiyo haitotusaidia. Tumwangalie huyu mpinzani nusu fainali ametoboa vipi. Kumbuka alianza kucheza raundi ya kwanza kabisa preliminary, ambayo kuna timu zilitolewa hapa hapa za Tanzania. Akaja akacheza raundi ya kwanza akatoboa, akaja akaingia group stage akatoboa, akaenda robo finali na bingwa mtetezi akatoboa. Leo hii amekutana na mnyama. Ndugu zanguni wana Simba, tuna kazi kubwa kweli kweli ya kufanya kuhakikisha ya kwamba tunamdhibiti, kuhakikisha ya kwamba tunamfunga hapa hapa katika uwanja wa Amani. Tukienda kwenye mechi ya marudiano ni yena yena, mnyama anakwenda zake fainali, na tukifika fainali hiyo ni unstoppable mpaka ubingwa insha Allah. Ndugu zangu, mchezo wetu wa Jumapili, viingilio vya mchezo huo.